Cha kwanza ni washukuru vyombo vya habari kwa kushirikiana nasi kutangaza sana tamasha hili tangu tulipolianzisha, na leo ni siku yake sasa. Tamasha litafanyika saa chache zijazo, litaanza na litaendelea mpaka kesho asubuhi. Ni tamasha la Serengeti au Serengeti Music Festival, tamasha la kwanza ambalo serikali imeshirikiana na wadau mbalimbali kulianzisha kwa lengo kwanza, maana ni Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo ni wizara ya burudani kwa namna moja, pamoja na wadau kufanya matamasha mbalimbali, na sisi tutakuwa na matamasha kama haya kuvileta vipaji vyetu pamoja vya aina mbalimbali. Ndio maana leo mtaona kuna ngoma, kuna masarakasi, kuna maigizo, na baadaye usiku wasanii wa muziki wa kizazi kipya watakuwepo. Kwa hiyo ni tamasha linalowaleta pamoja. Tumeita usiku wa vipaji kwa maana ya kusherehekea vipaji vyetu, lakini limeitwa Serengeti kwa sababu pia tunaunganisha sanaa na utalii. Kwa hiyo ni tamasha ambalo pia linatangaza vivutio vyetu vya utalii na Serengeti ni mfano wa vivutio hivyo.
Lakini tungependa kufahamu tamasha hili litajumuisha jumla ya wasanii wangapi, na labda kiingilio kikoje, na mmeona nini mpaka mkaamua kuandaa hiki?
Hii tamasha ni la burudani. Kwa hiyo kutakuwa na burudani nyingi, wasanii wa ngoma watashiriki, kama nilivyosema, maigizo mbalimbali yatafanyika hapa leo, lakini usiku kuanzia saa 1 kamili kutakuwa na wasanii mbalimbali wa muziki wa kizazi kipya, na hao wasanii wana session kubwa mbili. Kuna wale wa zamani, kwa hiyo hapa leo kwa mara ya kwanza tunawarudisha stejini watu kama East Coast, TMK, Wagosi wa Kaya, wasanii wengine walipotea kabisa kama wakina Sister P, wakina Soggy Doggy, MB Dogg, Zedianto. Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana, na upande wa pili ni wasanii wa kizazi kipya. Tutakuwa nao hawa wote wanaovuma, wakina Nandy, wakina Kala Jeremiah, tutakuwa na Weusi hapa, tutakuwa na kina Stamina, Fid Q. Kwa ujumla ni wasanii zaidi ya 50 wana perform. Nafikiri ni tamasha pekee la burudani kwa wakati mmoja litaleta wasanii zaidi ya 50. Yote hiyo ni kama nilivyosema, tuna malengo ya kuendeleza burudani, ni dhima ya wizara yetu, lakini tuna malengo pia ya kuiunganisha sanaa kama kioo kutangaza utalii wetu. Ndio maana pia jina, narudia tena, ni Serengeti kwa muktadha wa hifadhi yetu kubwa ya taifa, dunia ijue. Kwa hiyo wakisikia Serengeti Festival waunganishe na Serengeti National Park wakatembelee. Na mwakani tuna mpango wa kufanya tamasha, mojawapo ya matamasha haya somewhere kwa karibu na Serengeti au ndani.
Unadhani kwamba hii inaweza ikawa moja ya njia ya kuinua wasanii kama ilivyokuwa ni harakati zako za mara kwa mara ya kwamba wasanii wa Tanzania wajulikane, jina lilivyo kubwa na kipato chao kiweze kuwa kikubwa hivyo hivyo? Unadhani hii ni moja ya njia?
Yaani zaidi ya hiyo, tamasha hili leo hakuna msanii anaofanya bure, wanalipwa. Kwa hiyo ni kipato pia, serikali leo inawatengenezea ajira, lakini kama ulivyosema ni platform. Hili tamasha limetangazika sana duniani, na nitawachekesha kwamba kuna msanii ataperform leo kutoka Marekani, lakini huyo msanii alikuja tu kwenye mbuga za wanyama, amekuja kupumzika Tanzania, akasikia kuna tamasha, ameomba aje kuperform. Kwa hiyo limesikika mbali sana. Ataperform hapa, tutamtambulisha kutoka New York Marekani kabisa. Kwa hiyo ni tamasha limeshakuwa kubwa. Ni platform muhimu sana ya wasanii wetu kujitangaza, na wengi wameahidi watafanya show kubwa, show iliyo bora, na kwa sababu pia itakuwa live kwenye vyombo mbalimbali vya taifa, TBC, TV, TVE wataonyesha.